People who are damaged out here, both male and female, do a little street work. Mwache kuget into relationship and ruin other people's lives. Munaingia relationship, munaanza kukazia watu, munaanza kucompare your current relationship na your past. Unaleta all the baggage na upuzi ya your ex-partner alikufanyia into the new relationship. Mtu hana amani, ako tu sawa, ameanza kuishi maisha. Oh, video call me, video call me. Oh, patia nani simu nisikie. Oh, flash to. Flash to nisikie kama uko kwa nyumba. If you are damaged, we both know you know you are damaged. Si ati oh, unaanza kujishuku kama uko damaged. Unajua uko na mashida akilini. Acha niwapatie story. So a friend of mine, ex-employee of mine, meets a lovely lady, working class, 2 children, 2 baby daddies. She has a business. She has her way going. Kwa business ya printing. Oh, money coming in. Unajua biashara inakuanga na pesa. So msichana ako financially stable. Pia mwanaume ameona hapa hakuna budget ya nywele. Hapa nikitoa mzinga Friday anaweza toa Saturday. So advantages of dating a financially stable woman. Disadvantages. Let's focus. Ama tuanze na advantages. Advantage ni hizo hizo za kusaidiana vitu zingine, hakuombi fare, she just shows up. She can shock you one day, anaweza lipa lunch bila kusikia uchungu. Kuna wa kulipa lunch na kuna wa kulipa lunch bila kusikia uchungu. Jiweke mahali. Sasa disadvantages. Huyu msichana anaishi Nairobi, kijana anaishi Kakamega. Najua wataiona hii story wajue tu ni yao. This guy anafanya kazi ya night shift, but during the day saa zingine huwa analala. But this girl penye ametoka amesumbuliwa sana na wanaume, mapenzi, walevi, wakora wa Nairobi. Ili uweze kupata mtoto wa kwanza, huyu mwanaume ashindwe, na huyu mwanaume is a responsible man mwenye anachunga mtoto wake, awache. Akuja apate mtoto wangapi? Huyu mwingine pia ashindwe, awache. Who are you bwana? Who are you? Wewe ni nani? First, huyu kijana hana hata mtoto mmoja. Wewe ndio unakuwa stepfather ya two of this. Sasa shida kijana ambaye amepitia. First unajaribu mpaka unaona huyu ako responsible, sitaki wasichana wa campus. They are loose, they are easily impressed na Hennessy na Martell. Au wakiona tu chupa ya Hennessy, Martell, Waambie tu, oh, baby buy me shisha, shisha, shisha. Then we are going home with you. Hataki wasichana wa campus. Anataka msichana ameona life, amekuja na experience, anajua wanaume na anajua I am. So this guy, I am proudly saying that he tried. In fact, when I learned of this story, nilisema, this is what I said. Yani huyu kijana venye alikuwa anang'ang'ana kuwa faithful. He was really trying kuwa faithful. I almost believed he was. Nilikuwa tunapinga juu ako na dread. Okay, nitatoa story ya dread juu watajua ni nani. So huyu msichana every time anapata motherfucker hayuko kwa simu. Hayuko, simu imeenda off. Obviously either simu ilipotea ama amaliza night shift akachoka. Unajua saa zingine unaweza weka simu icharge usahau kufinya switch on. This girl would take a flight, sema Miss Independent, from Nairobi akuje mpaka Kisumu Airport, taxi mpaka Kakamega, afike abishe, apate mwanaume ako kwa nyumba ametulia, stima imepotea. Aende kwa, unajua venye mnaanzanga, unaingianga unagonga ta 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 ta. Akikawia fungwa. Kwani uko na nani hapo ndani? Mnajuanga those toxic girls. Aingie acheck bedroom, acheck bafu, acheck jikoni, chini ya kitanda, chini ya meza, ndani ya microwave. Akikosa aka like, mimi mbona uko unashika simu yangu? Oh, huyu msichana ashatoka. So she did this almost 5 times and never caught this guy. Then she approaches a friend of his and asks her, we, acha nikuulize, huyu rafiki yako kwani ananga makosa? Kaambia mwana, imagine nimemfuata, nimemfuatilia, nimemwekea spice, ananga makosa, ako tu perfect. Ama kuna kitu anafanya. You see, damaged people just believe the world is damaged and all men are dogs. So let me tell you, sema punchline.
Punchline.
The purpose of investment on spying, ili mwanamke apande ndege akuje Kisumu, apande taxi mpaka Kakamega, alafu akose kukupata ukicheat. Sijui huwa mna expect nini juu anatamani hiyo investment yote akupate. Ata feel like money well spent. But ukimwangusha by kukua faithful, Anasikia hasara ya pesa. Anangoja, anaomba tu angengoja weekend akuje. Mnataka nini, you damaged people? Stay damaged on the street and have other damaged people. Sasa nyinyi watu wenye mko na insecurities na hizo vitu zote, please, kuna watu wenu kwa uwanja. Kuna ma fuckboys, kuna ma DJs, photographers, watu wa shisha, watu wenu wa nduthi, mtu wako wa Uber. Unaona hapo ndio upeleke hiyo ujinga yako yote. Kwa sababu kijana amevumilia hiyo ujinga ya huyu mwanamke for 3 years, yeye alitaka kusettle down just for him to get out of the relationship for a peace of mind. Alafu sasa imagine that was a nice man. Toxicity kao ya kuja kutana na super host.